Jamii yetu imeharibika sana, mmomonyoko wa maadili na hasa zinaa imekuwa kitu cha kawaida. Na Qur'ani katika kulielezea swala hili, kwa sababu zinaa ni dhambi kubwa. Kila dhambi yenye adhabu ndani ya Qur'ani ujue hiyo ni dhambi kubwa. Yaani usipotubu haina msamaha, motoni tu. Kwa sababu hiyo Qur'ani imetumia neno, kama lugha ya leo tunasema imetumia falsafa kubwa kusema wala takrabu zina badala ya kusema wala taznu, msizini. Kwa sababu ina maana usizini, inawezekana kweli wewe ukafanya unaweza ukawa unapita njiani umeona mwanamke amekupendeza ukambusu au ukamchumu, au kidogo ukasema basi hata kukumbatiana tu, hiyo sio zina. Lakini yote yale yanaingia katika wala takrabu zina. Na ndio maana tunaona kuna sahaba ilimtokea tu ghafla, anapita njiani akamuona mwanamke mzuri sana, akapata mfadhaiko akambusu. Basi alichanganyikiwa vibaya sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza anafanya hilo jambo. Akarudi, akaja msikitini kwa Mtume, akakaa kule pembeni kule peke yake. Mtume akajua huyu ana jambo. Baada ya swala akamuuliza, akamwambia bwana, mimi leo imenitokea hivi, hata sijui imenitokea vipi. Kwa Mtume akamwambia subiri utapata majibu. Na baada haikuchukua muda mrefu Mwenyezi Mungu akamteremshia Qur'ani, basi dhambi hiyo inafutika kwa kutekeleza swala. Kwa hiyo kubusu na mfano wake, na maana haya mambo yanakurubisha katika zina. Kwa hiyo Qur'ani imekataza yote. Kwa hiyo ni dhambi.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة.